Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na audio yetu na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu mtu wa mwanzo kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, ni nini maana ya shirk? Shirk ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na miungu mingine iliyoharamishwa kuabudiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Maida aya ya 72, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar, kwani anemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni. Na waliodhulumu kadhalika hawatakuwa na wa kuwanusuru. Dada zangu katika imani, waliodhulumu hapa ni washirikina, kwani walizidhulumu nafsi zao kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na miungu mingine. Dada zangu katika imani, aya hii inadhihirisha wazi kuwa shirki inaharibu amali zote njema za mja kama ilivyokuja katika Quran Surat Al-An'am aya ya 88, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na kama wangelimshirikisha bila shaka yangaliwaharibikia yale waliokuwa wakiyatenda. Dada zangu katika imani, wa mwanzo kuanzisha yani ushirikina walikuwa ni watoto waliofuatilia yani wa Nabii Ismail alayhi salam, waliokuwa wakichukua mawe msikiti wa Al-Kaaba, kisha wanapotoka kwa ajili ya kutafuta riziki au wanaposafiri, walikuwa kila wanapowasili mahali wakiyaweka mawe hayo juu ya ardhi na kuanza kutufu kwa kuyazunguka mawe hayo kama yani walivyokuwa wakitufu kuizunguka Al-Kaaba, huku wakimwomba Allah. Na kuanzia wakati huo kizazi kipya kikazuka kilichokuwa kikimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujahili wao au ujahilia wao, wakidhani yani kuwa huko ndiko yani kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa Waarabu waliendelea kuzikamata baadhi ya ibada yani alizokuja nazo Nabii Ibrahim alayhi salam. Ama dada zangu katika imani, wa mwanzo kuyaangazia yani masanamu au kuyaingiza, wa mwanzo kuyaingiza yani masanamu ndani ya msikiti wa Al-Kaaba alikuwa ni Amr bin Luhei, yani mkuu wa kabila la Khuzaa, yani waliotawala Maka baada ya yani kupigana vita au kuwapiga vita kabila la Jurham na kuwashinda. Dada zangu katika imani, mtu huyu alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa akiheshimika baina ya watu wake, akipenda kuwasaidia maskini na yani kujali sana maslahi ya watu wa nini wa kabila lake. Dada zangu katika imani, na kwa ajili hiyo yani wakampenda na kumdhamini yani sana, kuwa alikuwa ni mtu mwenye ilmu kubwa katika dini, na kwa ajili hiyo hawakuwa na yeyote aliyethubutu kupinga jambo lolote alilosema au kuamrisha au kulifanya. Dada zangu katika imani, aliposafiri kwenda nchi ya Sham, yani Syria, Amr bin Luhai aliwaona watu Wa huko wakiangukia na kuyaabudu masanamu, jambo lililomfurahisha sana, hasa kwa vile yani mitume wengi wametokea huko sehemu ya Syria, yani sehemu ya Sham, na vitabu vingi kadhalika viliteremshwa huko. Akadhani kuwa watu hao wako katika haki. Akawauliza, ni kitu gani haya masanamu mnayoabudu? Wakamwambia, tukiyaomba mvua yanatuletea na tukipigana vita yanatu yani letea ushindi. Akawaambia, nami nipeni moja nimpeleke kwa Waarabu na wao wapate kuabudu. Akapewa sanamu aliyeitwa Hubal, akarudi naye Makka na kumwingiza ndani ya Alkaba na kuwafundisha watu wa Makka namna ya kumwabudu kama alivyowaona watu wa Sham, yani watu wa Syria wakiabudu na watu kadhalika wa Makka wakamtii. Na haukupita muda mrefu watu wa Hijaz wakaingia katika ibada hiyo ya sanamu aitwaye Hubal. Nabii Ibrahim alayhi salam aliwafundisha watu wake kuwa pale wanapotufu wawe wakisema labbaika Allahumma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yani maana yake na kuitikia ewe Mola wangu, na kuitikia, na kuitikia ewe usiokuwa na mshirika, hakika shukrani zote na neema zote ni zako, pamoja na ufalme wote ni wako pia, ewe usiokuwa na yani mshirika. Baada ya kuyaingiza masanamu ndani ya Alkaba, Amru bin Luhai akawataka watu wake wawe wakiongeza kwa kusema labbaika la sharika illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Yani maana yake na kuitikia wewe usomshirika isipokuwa mshirika kiumbe chako unayemmiliki na yeye haja kumiliki. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nilionyeshwa Amru bin Luhai akiwa motoni akiachana matumbo yake. Yeye ni wa mwanzo kuibadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya dada zangu katika iman yanapatikana katika Sahih Muslim mlango wa nar, yani mlango wa nar yadkhuluha jabbarun. Dada zangu katika iman, Amru bin Luhai akauendeleza uzushi wake huo kwa kuyataka makabila na mataifa mbalimbali ya Kiarabu kila mmoja awe na sanamu lake. Na alipotambua kuwa watu wa Nabii Nuh alayhi salam yani walikuwa wakiabudia masanamu ya Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa na Nasra, akawa yani kila taifa na kabila linalokuja Maka akiwapa sanamu lao na kuwataka yani waliabudu wao na watu wao. Ushirikina dada zangu katika imani ukazidi na masanamu yakaongezeka na kugawiwa mataifa kadha wa kadha kama ifuatayo. Jambo la kwanza, sanamu Hubal ilipewa watu wa Makka. Kisha la pili, sanamu Lata na Umian ilipewa watu wa taifa la Taif, na sanamu Uzza ilipewa watu wa bonde la Nakhla. Na hayo yalikuwa ni masanamu matatu makubwa kupita yote. Kisha la nne, sanamu Suwaa ilipewa kabila la Hudhail, na sanamu Nasra ilipewa watu wa Yemen, na sanamu Manata ilipewa watu wa kabila la Aus na Khazraj. Dada zangu katika imani, na wengine wakapewa masanamu Wadda, Yauqa na Yaghutha. Dada zangu katika imani, hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka ikawa katika kila kabila na katika kila nyumba sanamu lililoabudiwa kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kabila na taifa lilikuwa na sanamu lake ndani ya Al-Kaaba, Na msikiti ukajaa masanamu. Na siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouteka mji wa Maka alikuta masanamu yapatayo 360 ndani ya msikiti, akawa anayasukuma na kuyagonganisha huku akiangusha na kuvunjika. Kisha akatoa amri ya kuyatoa hao masanamu nje ya msikiti. Dada zangu katika imani, hivi ndivyo ushirikina ulienea bara ya Arabu yote wakati wa ujahilia na baada ya kusahau mafundisho aliyokuja nayo Nabii nani? Nabii Ibrahim alayhi salam. Shukran jazila.